Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Leo tunavyoenda kuyapitia yaliyojiri kunako kurasa za magazeti tukiwa kwenye meza ya machampioni. Leo hii kwa kuanza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti likiwa lina picha kubwa inayomwonyesha mkurugenzi na mtendaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club, timu ya wekundu wa Msimbazi, Barbara Gonzalez. Waarabu sita waivizia Simba, rekodi jina vya wabeba. Yes, Yanga Geita kuna mtu anaumbuka. Ni kuhusiana nini ikiwa Young Africans leo hii anakuwa ugenini ndani ya ardhi ya Mwanza, The Rock City, ndani ya dimba la CCM Kirumba, tukienda kushuhudia mchezo safi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Geita Gold akiikaribisha Young Africans. Yanga mwenye alama 17 akiwa ndiye kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka kufikia hivi sasa, akimpiku mtani wake Simba Sports Club. Yes, na haya ndiyo ambayo yamejitokeza kunako kurasa ya mbele ya gazeti la Mwana Sport. Yes, na kwa kupitia gazeti la Championi leo hii kurasa ya mbele ikiwa ina nyota wa kimataifa wanaohudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, Stephane Aziz Ki akiwa ni MVP, mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, alikadhalika mfungaji bora kutoka kikosi cha Young Africans, mfungaji bora msimu uliomalizika wa kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele. Yanga Sports Club imeisha hiyo, hatutoki kileleni. Yes, wananchi wakiwa wanajitamba namna hiyo. Kocha yule Dube sio mtu wa kawaida. Msimamo wa top 5 unawaonyesha Young Africans wakiwa wanaongoza na alama zao 17, Mtibwa alama 15, Simba Sports Club alama 14, na leo hii Simba atakuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yes. Azam FC wakiwa kwenye nafasi ya 4 na Namungo wakiwa kwenye nafasi ya 5, na kumradhi Simba Sports Club mchezo wake utakuwa ni hapo kesho, na leo hii kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari kwa makocha hawa wanaohudumu ndani ya vikosi hivi vya Simba pamoja na Mtibwa Sugar kuelezea maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho. Naam, Mgunda awaweka kikao mastaa Simba kisa kipigo cha Azam. Naam, Simba Sports Club yamvurugia mipango Nabi Yanga. Geita ya tamba hawashuki hadi ubingwa. Nabi atabasamu aahidi ushindi kwa Geita. Leo hii hiyo ni michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, Geita akiwa anaikaribisha Young Africans ndani ya dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza. Alikadhalika tukijiandaa na mchezo wa kesho, Simba Sports Club akiwa anaikaribisha Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Naam, gazeti la Wananchi Sport leo hii, Yanga bado mechi 15 kuvunja rekodi. Ni rekodi ipi hiyo? Ikiwa Young Africans mpaka hivi sasa wanakimbiza kwenye rekodi za kucheza mechi nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, kucheza mechi nyingi pasina kupoteza mchezo. Na leo hii mnamo dakika ya 44 ya mchezo wao dhidi ya Geita Gold, basi wanajiandaa kusimama na kupiga makofi kukipongeza kikosi chao na benchi la ufundi kwa kile ambacho wamekifanya kuwawezesha kufikisha mechi 44 pasina kupoteza mchezo. Striker Mghana anasa rada za Yanga, pacha yake na Mayele itanoga aisee. Ya Geita Gold watapigwa nyingi. Mtabiri Simba aipa ushindi Yanga, makamu wa rais meya wa Parurana. Naam. Na hiyo 16 bora hatari tupu, na pacha yake na Mayele itanoga kweli kweli. Hii ni kupitia gazeti la Wananchi Sport leo hii ikiwa lina eleza namna hiyo maandalizi ya wananchi kuelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold, na wamejinasibu kuweza kurudi na alama tatu ndani ya ardhi ya Dar es Salaam. Na wananchi watakuwa na mchezo leo na kurejea ndani ya Dar es Salaam kesho mapema kabisa kujiandaa na majukumu walionayo mbele yao, ikiwa na mechi tarehe 2 Novemba.
dhidi ya Club Africain, ikiwa ni mechi ya kusaka tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza utachezwa mnamo tarehe 2 kabla ya mchezo wa marejeano ndani ya Tunisia. Na nikujuze tu mwalimu Nasreddine Nabi alishahudumu ndani ya vikosi vyote viwili, akihudumu ndani ya Club Africain nchini Tunisia kabla ya sasa kuja kuitumikia wananchi kutokea Jangwani walio na kambi yao ndani ya Kigamboni Avic Town. Mimi ni Super Diego, nyuma kama imesimama uzuri Bruno Kaolera, tukipitia yale yanayohusu michezo kunako kurasa za mbele za magazeti. Shukran sana.